E bwana, watu wangeshangazwa sana wasingeweza kuona kauli ya dada yetu wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu ambalo sasa hivi lina trend kupitia mitandao ya kijamii. By the way, Wema Sepetu anaonekana ameshaingia in love ama ameshazama kwenye penzi zito la Whozu ambaye tunafahamu Whozu ni kama miezi kadhaa tu imepita baada ya yeye na mpenzi wake ama aliyekuwa mpenzi wake na mzazi mwenzake Tunda kuweza kuachana. Tunajua Whozu sasa hivi ameachana na Tunda na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja na Tunda ambaye hata miezi mitatu hajafikisha, lakini unaambiwa amesha break up na sasa hivi Whozu yupo kwa Wema Sepetu na Tunda yuko kwa Meja Kunta, msanii wa Singeli kutokea nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi ameweza kufunguka na kumsema sana Wema Sepetu kwa kusema kwamba walikuwa wanasema fainali uzeeni ama ile kauli ya fainali uzeeni, basi inaonekana kwa Wema Sepetu kwa sababu vitu anavyovifanya na umri wake ama level ambayo yuko ni vitu viwili tofauti, kwamba alitakiwa kuwa na mtu mwenye heshima yake, labda mtu mzima, mtu ambaye ameshatulia, amesettle, lakini otherwise anahangaika kwa vijana hawa hapa ambao wapo kwenye game, najua hawajatulia kabisa, kama unavyoona Wema, unavyomuona Tunda ameachika tu kipindi kifupi baada ya yeye na Whozu kuweza kubarikiwa mtoto. Naona vijana ambao bado hawajatulia. So Mange Kimambi amefunguka mengi, msikilize huyu hapa.
And commit suicide, but because Cher found unable to do anything for himself.
Mungu akikupa chance in life, tusiichezee, usiichezee jamani. Wema ndio fundisho kwamba when God gives you something kwenye ujana wako, don't play with it, kwa sababu wanakuambia maisha fainali uzeeni.
Records were to be believed. Was actually his second suicide attempt 2 weeks. Particular one day before the shooting, I went to his room to make sure he was okay.
Waliimba Twanga Papeta, maisha fainali uzeeni, ndo hayo ya Wema, uzeeni, yani at this age, yani at this time da ndo kwanza yuko bize anaitana huku chibaba na chimama, anamuita Whozu chibaba, eh?
And Francis blocked me and said, "Don't go in there." He tried to kill himself, cut his throat and his wrist. And when I looked into the room, sheet and cover covered with blood. And he was just in the room.
Huyo Whozu mwenyewe
She called 911.
kahamia nyumbani kwa Wema, anaishi nyumbani kwa Wema, anaamka nyumbani kwa Wema, analala nyumbani kwa Wema, kahamia kwa Wema sasa hivi.
Little Red was rushed to the hospital where patched him up. And he went on. It was barely a week later when Little Red supposedly got the gun and committed suicide.
Huyo Whozu mwenyewe kumnunulia tu Tunda gari, alitupiga changa la macho ile crown, hakumnunulia kweli.
Barry Kazee, when he heard this, found it very shocking. He said, how does a man who can only move his left hand cut his left wrist?
Yani
If he could move his left hand, he would have cut his right wrist.
hivyo jamani, si bora tu awezake tu single afanye shughuli zake, kwani mapenzi lazima?
So he found this very suspicious.
Unajua tatizo la mastaa wa Tanzania au tuseme wanawake wa Tanzania, tatizo lao ni moja, hawana patience, hawana patience.
It seems the only people who accepted Francis's version of events were the local police. If you knew Frances, you would understand that she had a way of convincing the police that Red was in such a state of mind that would have caused him to try to commit suicide.
Yani mtu as mwanamke kuliko awe single kuwa peke yake, yani ni anaona bora ni abebe kitu chochote, yani ni abebe kimwanaume chochote, ili mradi tu yani to show people kwamba na mimi napendwa na mimi niko na mtu na nini na nini.
Tended to be a town to respected authority, was very insular. The sheriff was his boss. And this county at that time, I think the sheriff only had 5 deputies, and the case had been dropped, and no one raised any suspicions to any elected official.
Kusema kweli, yani wote sijui Wema, Anti, Shilole,
I was scared. I was a teenager, and the police back then were different than they are now. They didn't have all the technology and everything that we have now.
Wolper, serious, yani they are so disappointing kwa kweli, yani I don't know
But nobody wanted to listen to me anyway. I was just a teenager. They believed her. They believed.
kind of bodies, so it works perfectly kwamba mi napenda wazungu na mi napenda kuwa mwembamba, yani it's perfect, okay. Na shemeji yenu.